Mkurugenzi wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania TAEC Profesa Lazaro Busagala, ambaye pia ni mratibu wa miradi ya kitaifa inayofadhiliwa na Wakala wa Kimataifa wa Nguvu za Atom Duniani, amesema miradi yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 30 imefadhiliwa hapa nchini kwa kipindi cha miaka 10 kupitia Wakala wa Kimataifa wa Nguvu za Atom Duniani, jambo linalochochea maendeleo katika sekta ya kilimo, afya, maji na elimu. Profesa Busagala amesema hayo mara baada ya kupata ugeni wa afisa anayehusika na miradi inayotekelezwa Tanzania kupitia ufadhili wa Wakala wa Kimataifa wa Nguvu za Atom Duniani.
Tuna uhusiano mzuri na Wakala wa Kimataifa wa Nguvu za Atom kule Vienna, na safari hii tumetembelewa na afisa anayehusika na miradi yote hapa nchini, na katika kipindi cha miaka 10 tumeshapokea zaidi ya bilioni 30, na katika hizo nusu yake zimeelekezwa kwenye kilimo na asilimia 26 zimeelekezwa kwenye afya. Miezi kama miwili hivi tumepokea vifaa vya thamani ya milioni mia, inakadiriwa kuwa 700 kule Dodoma. Tunatarajia pia tutapokea vifaa kwa ajili ya Zanzibar na maeneo mengine kupitia wakala wa kimataifa, yani International Atomic Energy Agency kutoka kule Vienna.
Katika ziara ya afisa huyo wa Bi Kashlan Aza, ametembelea wadau wanaohusika na ufadhili wa miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, afya, maji na kilimo kwa upande wa Tanzania bara na visiwani Zanzibar, ambapo amesisitiza kwamba Wakala wa Kimataifa wa Nguvu za Atom Duniani utaendelea kuisaidia Tanzania ili kuhakikisha wananchi wanasogezewa huduma, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wataalamu wa Kitanzania ili kuendana na sayansi na teknolojia.
Where I have met with His Excellency the Permanent Secretary, and we discussed ways and means how to enhance our cooperation to expand the radiotherapy centers and cancer care for the patients in Tanzania, mainland and Zanzibar.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taasisi ya saratani Ocean Road, Dr. Julius Mwaisalage, ameipongeza Tume ya Nguvu za Atom Tanzania kwa namna inavyosaidia uratibu wa ufadhili wa kupata mashine za kutibu saratani pamoja na mafunzo kwa watumishi wa Ocean Road.
Tunashukuru wanatupa ushauri jinsi ya kusimamia vizuri. TAEC ni bora sana kwetu. Eneo la pili ni katika mafunzo, wanatusaidia sana kusimamia mafunzo. Mafunzo wanafanya TAEC, kwa watumishi wetu wanaenda kujifunza zaidi pale kwenye taasisi ya hii ya nguvu za Atomic Tanzania TAEC, wanaenda kujifunza zaidi kwenye mambo ya kujiprotect wenyewe, jinsi ya kutumia mashine, lakini pia kwenye teknolojia mbalimbali ambazo zinakuja ni mpya, kama TAEC anatufundishia wataalamu wetu.
Ziara ya afisa huyo wa Wakala wa Kimataifa wa Nguvu za Atom Duniani imedhamiria kuona miradi iliyofadhiliwa na kuona nini cha kuongeza ili kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Godfrey Mbuya, TAEC, Dar es Salaam.